Bwana, wanasema ni ngumu sana kumshauri au kumshawishi yule mtu ambaye anakaribia kutapeliwa. Sijui kwa nini nakuwaga ni ngumu, ila actually waga ni ngumu. Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel yako pendwa ya Divine Forex, sehemu ambapo unapata kujifunza mengi kuhusiana na hii industry yetu ya forex trading. Kama ilivyo kawaida yetu kukuhabarisha na kukupa information ambazo zitakusaidia wewe ambaye una trade au unajifunza kutrade kupata yale maarifa sahihi kutoka kwa traders wenye experience ya muda mrefu sokoni. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu kidogo actually, na nyinyi wenyewe ukipita kwenye channel yetu hii unaweza ukajionea traders tofauti tofauti ambao tayari tulishafanya nao mahojiano. Actually kwa kawaida nafikiri mmeshazoea, mkiniona au mkiniona mbele ya kamera, basi pembeni yangu lazima mtakutana na trader yoyote mkubwa au mwenye experience sokoni, ila mnashindwa kufahamu kwamba nafikiri mnafahamu, wengine mnashindwa kufahamu kwamba hata mimi mwenyewe pia ni forex trader. Na leo kuna kitu kimoja nataka kuki address kwa sababu ni changamoto ambayo nimeipitia na ambayo imenitokea mara nyingi. Kwa hiyo nikasema acha tu ni share kwa sababu ni sehemu ya story yangu, japokuwa kuna watu wengi sana huaga wanashindwa sana kushare zile failures zao mahali ambapo wamekuwa wamekwama au ambapo wanakuwa wanakwama kwa jamii, wakionekana kwamba wanaonekana ni watu dhaifu. Na hii imeendelea pia hata kwenye industry yetu ya forex trading. Ukipita huko mitandaoni huwezi kukutana na trader au forex trader anaposti loss. Wengi wanaposti blue, yani zile trade ambazo zimehit stop loss au ile loss zake zile ambazo anakuwa amepata huaga hawashei kabisa. Sasa sijajua kwa nini huwa hawashei na huwa wanafanya hivyo kwa madhumuni gani. Kila mtu ana malengo yake, sijui wanataka waonekane huwa hawapatagi loss, lakini amini, yani utake ustake, loss huku zipo na watu wanapata loss kama kawaida. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana miezi ya mwanzoni mwanzoni hivi, nilikuwa na kaela kangu ambako nilikuwa nimekafandi kwenye account. This is true story ambayo imenitokea mimi mwenyewe na haina muda mrefu wala haina miaka mingi nyuma. So baada ya kufund ile account ilikuwa ni kama dola 300 hivi, naona ni kwa sababu ni pesa ambayo nilikuwa naitegemea. Unaona, kulikuwa kuna ka project fulani hivi natakiwa kwenda kukafanya, alafu pesa ikawa haitoshi, likanijia wazo la kusema kwamba hebu deposit huko kwa broker. Unaona, hebu una experience, una knowledge kila kitu, kwa nini usitrade hiyo pesa ifike hata dola 800 au dola 100 ngapi, withdraw ndio ukasolve vipengele vyako. Nikasema sawa, it's okay. Kwa hiyo nilichokifanya nikadeposit ile pesa. Baada ya kudeposit nikatrade siku ya kwanza, nikatrade siku ya pili, nikatrade siku ya tatu. Siku ya kwanza nilipata profit lakini haikuwa kubwa. Siku ya pili ilikuwa ni siku nzima kama nimepiga kwenye break even, unaona. Siku ya tatu nikapata loss. Kwa hiyo kutoka ile dola 300 ikapungua kama dola 50 fulani hivi. Kwa hiyo nikawa kama na dola kama 247, 49 hivi inacheza humo, unaona. Kwa hiyo unajua nilikuwa kwa sababu kwenye dola 300, dola 50 kwenye dola 300 ni pesa nyingi sana. Unaona, ukija kwenye upande wa risk management actually unakuwa umepoteza asilimia kubwa sana. Kwa hiyo afu ukicheki ni pesa ambayo nilikuwa sipo tayari kuipoteza. Unaona, kwa hiyo ikawa inanistressisha kinoma. Kwa hiyo siku ikawa imeisha hivyo, nikalala. Baada ya kulala, kwa kawaida huaga naamkaga mara nyingi, yani siku yangu kabla sijaanza kutrade lazima niamke saa 12, alafu niangalie chart. Kwa hiyo kesho yake sasa nimeamka saa 12 kama kawaida. Baada ya kuamka moja kwa moja direct nikakimbia zangu kwenda kufungua chart. Unaona, mara nyingi huaga naomba, sio mara nyingi, yani ndio imekuwa ni tabia yangu. Unaona, kabla sijatoka kitandani kuanza na activities zangu nyingine, lazima nimuombe Mungu, nijiombee mimi, niombee familia yangu, siku iende vizuri, unaona, iwe profitable day na vitu kama hivyo. Ni maombi ambayo kila mtu huaga anayafanya yeye na Mungu wake, ila asilimia kubwa ya vitu ambavyo tunazungumza na Mungu ni vitu hivyo. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo, sikusali, unaona. Kwa hiyo nikakurupuka zangu tu, nikakaa zangu kwenye meza yangu, kwenye kiti changu, nikafungua zangu chart. Kumbuka nina stress za jana za kupata loss. Kwa hiyo moja kwa moja mindset yangu ikawa na ile hali ya kufanya revenge. Unaona, revenge trading. Wote tunajua issue ya revenge trading jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo nikakaa zangu kwenye chati, nikaanza zangu kuchagua, kufanya speculation, kuchagua chagua pair. Nimechagua pair, nimechagua pair, nikakutana na setup ya gold baba. Imenyooka, imenyooka ile ile. Yani ilikuwa ni setup bwana, hapa mimi natia order hii lazima iende. Unaona, yani unajua unakutana na ile setup ambayo ni high probability setup. Unaona? Basi nikasema sawa, hii setup hii ndo ya kuishi nayo leo hii. Leo lazima kutoka kwenye hizi dola 249 lazima yani nitengeneze dola kama buku hivi hapa. Unaona, nitengeneze faida ya dola kama buku. Setup ya uhakika, high probability setup. Kwa hiyo nikawa nafanya revenge. Nikaingia pale nikashona lot ya, nakumbuka mpaka lot size ilikuwa ni 0.03. Nikashona zangu lot size ya 0.03 nyingi. Nikazishona, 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 nikazishona. Afu nikatulia. Kama nusu saa hivi soko lilikuwa lina consolidate pale pale. Baadaye sasa nikawa nimeweka stop loss ilikuwa kama pips 35 hivi 37 inacheza huko. Sasa soko likaanza kuifuata ile stop loss. Sasa wakati naifuata ile stop loss, kumbuka nimejilipua huku nasoma kama negative 120 hivi. Just imagine. Unaona hali yangu ilikuwaje, afu ilikuwa ni pesa ambayo ninaitegemea. Soko likawa linarudi. Sasa kadri linavyozidi kurudi, mapigo ya moyo yanaenda mbio, yanaenda mbio. Kuna usemi unasema kwamba ni vigumu sana kumshauri mtu ambaye anakaribia kutapeliwa. Huu usemi na ulileti pia ni vigumu sana kumshauri mtu wa close trade kwenye akaunti yake ambayo inakaribia kuungua, kwa sababu ilienda ikafika kipindi kwenye ile loss ambayo nilikuwa nasoma pale nashindwa ku close kabisa. Nafikiri hii situation sasa traders ambao wana experience sokoni, hii situation ishawatokea sana. Yaani unafika kwenye situation ambayo huwezi ku close ile trade, unabaki tu unaangalia. Nikakaa nikawaza, nikawaza, roho inaniuma, inaniuma vibaya vibaya mno. Sasa wakati naendelea kuwaza nini cha kufanya, kumbuka hapo siwezi hata kuifunga ile trade. Ndo baadaye kuna ile wazo, unajua ikishafikaga ile hatua huna cha kufanya, unasema da, hapa ngoja tu nimwachie Mungu. Kwa hiyo mimi haikuja tu hiyo dhana ya kumwachia Mungu, yakaja pia dhana ambayo kwamba natakiwa nianze kufanyaje, kuomba. Huwezi amini mzee, sikuwahi kuomba maombi makali kama siku hiyo. Yaani sijui maombi mazito naweza kusema. Oya, niliomba, nilisali, nilisali. Yaani ungeniona ungesema, yaani ungenipa hata cheo cha unabii siku hiyo, the way jinsi nilivyokuwa nasali, yaani jinsi gani nilivyokuwa naomba soko lishuke, kwa sababu ile pesa ambayo ilikuwa ikipotea, kuna vitu vingi sana vilikuwa vinakwama ambavyo ningeweza kuvisolve na ile pesa. Nilisali, just imagine, makosa nimefanya mwenyewe, ujinga nimefanya mwenyewe, alafu sasa hapo ndo naanza sasa kumshirikisha Mungu, eti kumuomba Mungu soko lishuke. Hii moment nakumbuka, hata sijui ni mimi mwenyewe, ila naamini traders wengi sana inawatokea hii. Kuna ile moment inafika unakula za uso, unapigwa loss nyingi sana, au loss na lani kubwa huko, kasi Muislamu sijui Mkristo, kwa imani yako mwenyewe unajikuta unapiga tu magoti au unaanza kuswali hapo, unamuomba Mwenyezi Mungu soko lishuke. Sasa mimi ndo nilikuwa katika hiyo situation, namuomba Mungu soko lishuke, lishuke, at least tu lije pale nilipoingilia nitoke, afu ndo liendelee kufanya. Nyie, nilipitia kipindi kigumu hapo na machozi yananilengalenga, kwa sababu watu wengi watakwambia mimi sijui nimepitia hivi nimepitia hivi, ila kuna ile struggle ambayo mtu anakuwa anaipitia yeye mwenyewe mwenyewe kwa mwenyewe. Sasa kwenye upande wa psychology na issue za mindset, emotion na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo struggle ambayo nilikuwa napitia mimi ndo hii hapa najaribu, sijui yani, I know you can feel me the way jinsi ninavyoelezea, ila ilikuwa ni moment fulani hivi ni ngumu sana ambayo I say sikuwahi kupitia kipindi kigumu kama hicho. Yani naomba yani soko lirudi. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, Mungu aliyasikia yale maombi, lakini ni kitu ambacho nilijitakia mimi mwenyewe. Nakumbuka ile trade kabla hata ya kufikia stop loss tayari account ilikuwa imeshaungua. Ilikuwa imeshaungua. Actually Ni pesa ambayo iliniuma sana, nikajikuta nimelala ndani na maumivu makali sana. Yaani ilifika ile kipindi ambacho sitamani kuongea na mtu yoyote kwanza. Yaani sitamani kuongea na mtu yoyote, pia hata simu ikipigwa, yani sitamani hata kupokea simu au kujibu hata message ya muda ya, I mean ya mtu yoyote. Unaona? Sasa ukiwa katika situation kama hiyo ndio unakuta sasa ndio simu za watu tofauti tofauti, wengine watu wako wa karibu wanakuwa wanakutumia message na kupigia simu. Unaweza ukaimagine hayo maumivu yake yanakuwaje. Kwa hiyo nikawa siwezi kabisa hata kupokea simu. Nakumbuka nilikaa kama siku mbili tatu hivi, yani sina amani, yani mpaka kuja kurecover. Kwa hiyo nikaja kupitia yale makosa ambayo niliyafanya, nikaja kwanza yalinijenga. Actually yalikuwa ni makosa lakini pia yalinijenga kwa sababu nilijifunza the hard way kuhusiana na issue za revenge trading. Japokuwa nimesoma sana, naelewa issue za revenge trading, lakini sasa ile ndio ikaja ikatokea practically mbele yangu na nikajikuta nimepoteza pesa ambayo nilikuwa nafanya na naitegemea kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya revenge. Kitu kingine nilikuwa sina tabia ya kuandika hizi journal, trading journal. Nikajikuta hapo hapo yani nikaenda kununua kadaftari kangu kadogo haka, unaona? Nikanunua, nikaanza, nikawa na take record ya trade. Sikutaka hata kuzisave kwa sababu siku hizi kuna platform nyingi ambazo unaweza ukaandika trading journal mtandaoni, lakini mimi nataka kuandika, yani niandike, nishike peni na karatasi, niandike mimi mwenyewe, yani nione kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo ndio kawa hivyo, nikawa nimejifunza kwa aina hiyo. Nikukumbushe, hakikisha una like, una comment na una subscribe. Pia you can share your story hapa chini, kitu gani kilikutokea wakati umefanya revenge trading. Kwa hiyo ndugu zangu, mistake zipo sokoni, but tuhakikishe tuna limit kwa kiasi kikubwa sana haya makosa haya yasijirudie. Kumbuka tuna trade pesa ambayo ikipotea inauma. Kwa hiyo tujitahidi sana kuepukana na hizi mistake. Tuzingatie discipline ni kitu cha msingi sana. Unaona, bila discipline kwenye hili soko kila siku tutakuwa tukiendelea kuwaona traders wengine wakifanikiwa, alafu sisi tukiwa tumebaki pale pale, hatupigi hatua kwenda sehemu nyingine yoyote. Unaona, tuepuke mitandao, kufuatilia vitu ambavyo havina msingi na ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, kutaka kufanya vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wetu, tuachane navyo, tufocus na vile ambavyo tunaviweza, then discipline iwe kipaumbele chetu, sio tu kwenye forex bali kwenye mambo yote. Jambo jingine sasa, tuhakikishe tunamkumbuka Mungu. Mungu awe wa kwanza, kwa sababu light kama siku zile nilivyoamka ningeanza na kusali, ningemshirikisha Mungu, maybe angeniokoa na ile dhahama ya kujilipua. Ningeingia tu kwa lot size nzuri ambayo maybe nisingechoma account na maybe hata mindset yangu pia ingetulia, nisingekuwa naingia na ile mindset ya kufanya revenge trading, na maybe ingekuwa ni profitable day. Kwa hiyo Mungu ni wa muhimu sana, kwa sababu kuna time shetani anakushawishi, anakushawishi, anakuzidi maarifa na nguvu, alafu baadaye mambo yakisha kuendea kombo anakuacha peke yako. Ndo hapo sasa unajikuta unaanza kugaragara kama chizi chini, unaanza kumwomba Mungu akusaidie. Subscribe Divine Forex, endelea kutufuatilia. Ciao.